Kama ilivyo ada, kazi yetu Yetu News ni kukuletea habari, taarifa na matukio yote pale tu yanapotokea. Lakini pia mara chache chache tulisema tutakuwa tunawajuza watazamaji na wafuatiliaji wa Yetu News yale mambo nyeti na yanayoshangaza duniani, ambapo tunaamini huenda wanafamilia wa Yetu News mlikuwa hamu ya jui. Sasa leo ninataka kukujuza kuhusu nchi pekee duniani isiyo na kanisa hata moja. Je, wewe umeshawahi kujiuliza juu ya hili kuwa duniani ipo nchi tena maarufu isiyo na kanisa hata moja? Basi baki na mimi nikupe story kamili. Mimi nitakayekuletea makala hii hapa naitwa Ray Kavishe wa hapa Yetu News. Pia ni kuombe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwenye simu au kompyuta yako. Ukisha subscribe, niandikie komenti umesubscribe na mimi nitakuweka kwenye grupu la familia ya Yetu News. Tukirudi kwenye taarifa kamili, kwanza nianze kukuuliza swali. Je, umewahi kufikiria kama kuna nchi duniani isiyokuwa na kanisa hata moja? Komenti ya jibu lako niachie hapo chini, uliwazaga au haukuwazaga hilo? Kwa upana, ukiangalia umaarufu wa dini ya Kikristo na wingi wa waumini wake duniani, huwezi dhani kama kuna nchi itakuwa haina kanisa. Lakini ukweli ni kwamba duniani kuna zaidi ya nchi 190, lakini kuna nchi moja isiyokuwa na kanisa hata moja. Na kwa mara ya kwanza nataka nikujuze kwamba nchi hiyo ni Saudi Arabia. Saudi Arabia ni maarufu na ni taifa la kitajiri sana, taifa linaloongozwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu, na wananchi wake wengi wana imani ya Mtume Muhammad kama vile Wakristo wanavyomwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Waislamu, mji wa Maka ni mahali pao patakatifu pa ibada, na kila mwaka mamilioni ya Waislamu kutokea duniani kote husafiri kwenda Maka kwa ajili ya hija au kuhiji. Tukio la hija hufanyika kila mwaka kwa kipindi cha siku 10 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Pamoja na hayo yote ya kwamba nchi hiyo kwa sasa haina kanisa rasmi, lakini kipindi cha uko nyuma nchi ya Saudi Arabia iliripotiwa kuwa iliwahi kuwa na kanisa la zamani kabisa lililoitwa Jubail Church lililojengwa karne ya 4. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya dini ya uhamiaji, Ukristo wa kale wa Kiarabu ulipotea taratibu na sasa nchi hii haina kanisa hata moja linalotambulika rasmi. Pamoja na hayo yote, lakini haimaanishi kwamba hakuna Wakristo nchini Saudi Arabia. Wakristo wapo, wanaishi na kufanya kazi nchini humo na wanaruhusiwa kuabudu kibinafsi wakiwa majumbani mwao, lakini si hadharani, sio kujikusanya barabarani, sio kutangaza dini mitaani wala kuombea watu manjiani. Wakristo wengi huingia nchini humo kwa ajili ya kazi au utalii na ibada zao hazizuiliwi, lakini hutakiwa kufanywa kwa siri ndani ya nyumba binafsi, tofauti na Waislamu ambao wao hukusanyika katika misikiti mingi kufanya ibada hadharani, adhana, muda wa swala na Ijumaa ikiwa ni siku kubwa kwao kuswali wakiwa huru. Mwaka 1986 mabaki ya kanisa la karne ya 4 yaligunduliwa karibu na mji wa Jubail. Kanisa hili ambalo awali lilimilikiwa na kanisa la Mashariki ya Ashura linachukuliwa kuwa kanisa la kwanza kujengwa katika eneo la Arabia ambalo liliondolewa pia. Baada ya Uislamu kuenea katika karne ya 7, ujenzi wa makanisa ulipigwa marufuku pamoja na kuabudu dini nyingine hadharani. Hii ni sababu Saudi Arabia inaendelea kuwa moja ya nchi chache duniani isiyokuwa na kanisa lolote rasmi, na nchi hii inaongozwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Mtazamaji wangu wa Yetu News, ndiyo niliona nikujuze juu ya hili. Naamini kama ulikuwa hujui basi kwa sasa umejua. Niachie komenti yako hapo chini juu ya hili, ukiandika jina lako na mahali ulipo. Je, huu ni ubinafsi au ni sawa sawa kwao kutokana na misingi ya dini inayoongoza? Hii ni Yetu News na mimi ni Ray Kavishe.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.